Ameshawasili Morogoro na atazungumza na wakazi wa manispaa ya Morogoro eneo ya stendi ya Dodoma hapa Msamvu. Wananchi wote msogee karibu ili kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na vyama vya upinzani. Twende stendi ya Dodoma, twende stendi ya Dodoma, twende stendi ya Dodoma.
Tangu tumeanza kufanya chaguzi za vyama vingi mwaka 95 hatujawahi kufanya uchaguzi ambao wagombea wa upinzani hawakuenguliwa. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na haijawahi kutokea mgombea wa CCM akaenguliwa katika kipindi chote hicho. Tuna miaka 30 ya kufanya chaguzi za vyama vingi katika nchi hii. Huu ni mwaka wa 30. Haijawahi kutokea wakaacha kuengua wagombea wetu. Haijawahi kutokea wakaengua mgombea mmoja wa CCM. Tunaelewana? Ndio. Kwa tukienda mwaka huu wataenda kuengua kama walivyotuengua mwaka jana, kama walivyoengua 2020, kama walivyoengua 2019, kama walivyoengua 2015, kama ambavyo wameengua miaka yote. Nani anayetaka tuende kwenye uchaguzi ambao wagombea wetu wataenguliwa? Ni anyoshe mkono. Tukienda kwenye uchaguzi tunafahamu kwamba kwenye kufanya kampeni tutafanyiwa fujo. Tutafanyiwa fujo na mapolisi, tutafanyiwa fujo na wakurugenzi, tutafanyiwa fujo na wale wanaowatuma kuja kutufanyia fujo. Tutavurugwa kwenye kampeni. Nani anayebisha hiyo?
Hakuna.
Na nani anayebisha kwamba siku ya kukaribia uchaguzi mawakala wetu hawataapishwa? Nani anayebisha hiyo?
Hakuna.
Nani anayebisha kwamba mawakala wetu watazuiliwa kuingia kwenye vituo? Nani anayebisha?
Hakuna.
Nani anayebisha kwamba kura za uongo zitaingizwa kwenye vituo? Nani anayebisha?
Hakuna.
Zitaingizwa na mapolisi, zitaingizwa na wasimamizi wa vituo, zitaingizwa na usalama wa taifa, zitaingizwa na ma-CCM. Nani anayebisha?
Hakuna.
Nani anayetaka kwenda kwenye uchaguzi wa aina hiyo tena?
Hakuna.
Nani anayebisha kwamba matokeo ya uongo yatatangazwa? Kwamba walioshinda kihalali kama sio wa CCM hawatatangazwa washindi? Nani anayebisha?
Hakuna.
Nani anayetaka kwenda kwenye uchaguzi wa aina hiyo tena? Sasa yote haya ndugu zangu, yote haya yanasababishwa na aina ya utawala, mfumo wa utawala ambao tunao, moja, na pili yanasababishwa na aina ya mfumo wa uchaguzi tulionao. Huu mfumo wa uchaguzi, hii tume, hawa wakurugenzi na walimu wanaosimamia siku ya uchaguzi vituoni, wote ni mfumo wa CCM. Na lengo la mfumo wa uchaguzi wa CCM ni kuibakisha madarakani CCM kwa kutumia njia zote hizi ambazo nimezisema, kwa kuengua wagombea, kwa kufanya fujo kwenye kampeni, kwa kuzuia mawakala, kwa kujaza kura feki, kwa kutangaza watu ambao hawajashinda kuwatangaza washindi. Mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Lengo lake ni CCM ibaki madarakani. Sasa haya maneno mimi nayasema sasa hivi, haya maneno yalisemwa kabla hata Chadema haijaanzishwa. Yalisemwa na Jaji Mkuu wa Tanzania wakati huo marehemu Francis Nyalali, aliyeteuliwa na Rais Mwinyi kuangalia utaratibu mpya wa kuongoza nchi wakati wa vyama vingi. Jaji Mkuu Nyalali na tume yake wakasema mfumo huu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM, haufai. Akasema katiba ya nchi hii ni katiba ya CCM, Iliyopita mwaka 1991, na CCM wamekataa kubadilisha kama alivyopendekeza Jaji Mkuu Nyalali toka wakati huo. Mnataka twende tena kwenye uchaguzi ili iweje? Niambieni watu wa Morogoro, ili iweje? Tukimsimamisha Devota leo hapa Oktoba, mkampigia kura nyie watu wote wa Morogoro, atashinda? Tukiweka mtu yeyote hapa kuwa mgombea udiwani kwenye kata za mji huu, atashinda?
Hashindi.
Hata mkipiga kura namna gani, kwa sababu wanaohesabu kura, wanaotangaza matokeo, wanaoamua mshindi ni wao. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye mapambano kubadilisha mfumo huu. Ikishindikana, tutakabiliana nao barabarani. Uchaguzi usifanyike. Unanielewa? Nataka haya ambayo nimeyasema yaondolewe. Tusiwe tena na watu kuenguliwa, tusiwe tena na watu kufanyiwa fujo wakati wa kampeni, kusiwe tena na kura za uongo, kusiwe tena na mawakala kuzuiliwa kuingia vituoni. Tukabadilishe hiyo, tutengeneze mfumo wa haki wa uchaguzi, ili tukienda kupiga kura tukapige kura zihesabiwe kwa haki, tuliyemchagua kwa halali atangazwe mshindi.